Korea Kaskazini imeonya kuwa itaishambulia Korea Kusini na silaha za nyuklia iwapo wenzao wa kusini watafanya mashambulizi. Hili ni onyo la pili katika siku za hivi karibuni kutoka kwa dada yake Kim Jong Un aitwaye Kim Yo Jong ambaye ana madaraka makubwa. Hii inajiri baada ya waziri wa ulinzi wa Korea Kusini kusema kuwa majeshi yana uwezo wa kushambulia sehemu yoyote ndani ya kaskazini. Muungano wa majeshi yanayoongozwa na Saudia na kundi la Houthi wameshutumiana kwa kutoheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Yemen. Makubaliano yalitakiwa kuanza kutekelezwa siku ya kwanza ya mfungo wa mwezi wa Ramadhan na yalitarajiwa kuwa sehemu ya mchakato wa amani. Baadhi ya makubaliano ni kusimamisha kabisa mashambulio ya anga, ardhini na kwa njia ya maji. Ilitarajiwa kuwa yangesaidiwa kwa kiasi kikubwa kufikisha msaada kwa raia wa nchi hiyo. Uhaba wa mafuta katika nchi nzima unaendelea kutanda nchini Kenya, huku miji mikuu ikiripoti kuwa na foleni ndefu kwenye vituo vichache vya kujaza mafuta ambavyo vina bidhaa hiyo. Kuna sababu zinazokinzana kwa nini uhaba huo unashuhudiwa. Rais Uhuru Kenyatta anasema ni kutokana na mzozo wa kimataifa uliosababishwa na vita vya Ukraine na Urusi. Kampuni ya taifa ya kuhifadhi mafuta Kenya Pipeline inasema kuna shehena ya kutosha, na mdhibiti wa mafuta wa nchi hiyo anaonya kampuni yoyote inayoficha mafuta. Mwandishi wa BBC Richard Kagoe anatuarifu zaidi kutoka Nairobi.
Hivi ndivyo hali ilivyo, sio tu hapa mjini Nairobi, lakini ni uhaba unaoshuhudiwa kote nchini. Katika baadhi ya maeneo nje ya Nairobi, hali ni mbaya zaidi. Kwa mfano, mjini Kisumu, magharibi mwa Kenya, kuna ripoti za misongamano mikubwa ambayo imewalazimu wenye vituo kutafuta usaidizi wa polisi ili kudhibiti hali.
Mimi ni mkaaji wa Kisumu, niko na siku 3 kama sijapata fueli, sijui fueli ilienda wapi. Na tunaona fueli inapita hapa ikienda Rwanda na Uganda na matrela. Na hapa hakuna.
Ukienda Uganda, Uganda fuel iko. Watu wa Busia walii fuel. Unavuka boda umepata fuel. Hapa Kenya yetu tunalia fuel, tuko na fuel Turkana, hiyo fuel inaenda wapi?
Waziri wa petroleum wa Kenya ana fail wa Kenya. Juzi nimesikia akitangaza ati petroli ni mingi Kenya mzima. Lakini sisi tunasanga hizi petroli mingi Kenya mzima ziko wapi?
Mjini Moyale tumepata habari kwa wenye magari na pikipiki wanavuka mpaka na kuingia nchini Ethiopia ili waweze kupata bidhaa hiyo muhimu.
Yenye tunalalamikia sana ni mafuta ambayo inatuuziwa hapa 190 na hapa boda ni kama 60 shillings. Kwa hivyo kuvuka boda.
Hakuna mafuta, pikipiki imefunga kazi, magari zote zimewekwa parking, hakuna biashara inaendelea Moyale kwa sababu ya mafuta. Mafuta hapa Moyale inapiga almost 190. Si tunaenda kuchukua mafuta pande ya Ethiopia. Ethiopia huko mafuta ni 70 bob, 65 bob, kitu kama hiyo. Mara watu wa Ethiopia wanatukataza mafuta. So tunakaa almost, hata mimi niko almost 2 weeks tunakaa kwa sababu ya mafuta.
Nimetembea katika vituo kadhaa kama hiki hapa jijini Nairobi ambapo mafuta yanapatikana ila kwa kipimo. Wenye magari wanaruhusiwa kununua mafuta yasiyozidi shilingi 1000 tu kwa kila gari, na kama unavyoona foleni ni ndefu na subra ya wenye magari inaendelea kufifia. Mamlaka inayodhibiti nishati nchini imesema hali hii imesababishwa na serikali kutolipa ruzuku kwa kampuni zinazosambaza dizeli na petroli, na imeahidi kutatua hali hii.
The government has
Serikali imekuwa ikijaribu kuwakinga Wakenya kutokana na bei ya juu ya mafuta kupitia mpango wake wa kutoa ruzuku, ambapo sehemu ya gharama ya mafuta inalipwa moja kwa moja na serikali kwa kampuni za mafuta. Tatizo ni kuwa ruzuku hii inayotolewa na serikali haikuwa imelipwa kwa wakati mwafaka, na hivyo kushurutisha kampuni za mafuta kuchelewa kuagiza mafuta.
At the right duration.
Serikali ya Kenya imetenga dola milioni 295 kwa mpango ya kusawazisha bei ya mafuta nchini ili kuwapa afueni waendeshaji magari kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta ghafi. Aidha, fedha hizo zilitolewa kutoka kwa bajeti ya ziada iliyoidhinishwa na bunge kama mswada uliotiwa sahihi na Rais Uhuru Kenyatta Jumatatu wiki hii.
Naam, na sasa tujiunge na Bwana Raphael Mgaya ambaye ni mkurugenzi wa Umoja wa Wauzaji na Wasambazaji wa makampuni ya mafuta nchini Tanzania. Karibu sana Bwana Mgaya. Tumeona foleni nchini Kenya na hata Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa, kulikuwa na foleni leo asubuhi. Tanzania hali ikoje? Mafuta kuna upungufu?
Asante sana ndugu Salim. Tanzania mafuta yapo vizuri tu, hakuna changamoto yote mpaka sasa.
Na nyinyi mmewezaje? Kwa sababu tumesikia hata watu wakizungumza katika taarifa hiyo ya Kagoe kwamba Uganda mafuta yapo lakini Kenya hakuna, na moja ya sababu kubwa inayotolewa ni vita vya Urusi na Ukraine.
Ndio. Kwa kweli ndugu Salim, ni kwamba kwa Tanzania tumeweza ni kwa sababu tu kuna mahusiano mazuri sana kati ya serikali na makampuni ya uagizaji mafuta. Kwa sababu kama utakumbuka kwamba mafuta hayajaanza leo kupanda bei. Mafuta kwa Tanzania na nadhani kwa dunia kwa ujumla yameanza kupanda bei kuanzia Julai mwaka 2020 baada ya madhara ya COVID kupungua. Kwa hivyo, lakini baada ya vita ya Ukraine hiyo tarehe 24 mwezi wa pili ndio imeongeza makali zaidi, lakini mafuta yalikuwa yakipanda bei. Na kwa Tanzania kwa sababu kupitia chama chetu sisi ambacho kina wanachama wetu wanaagiza zaidi ya 95% ya mafuta na ndio wasambazaji nchini wakubwa zaidi ya 95% vile vile. Kwa hivyo tumekuwa na mazungumzo na serikali ya kuhakikisha kwamba makampuni yanaendelea kusambaza mafuta pamoja na kwamba yamekuwa yakijiendesha kwa hasara toka mwaka jana mwezi wa 9.
Nyinyi Tunafahamu kwamba Urusi ni mdau mkubwa sana katika mafuta duniani. Mafuta Tanzania nyinyi mnaagiza kutoka wapi?
Tanzania mafuta tunaagiza kutoka Ghuba ya Warabuni, inaitwa Gulf of Arab Gulf, sorry.
Na katika mzozo huu ambao unatokea, kuna athari yoyote ambayo imewagusa nyinyi kwa njia moja au nyingine?
Katika mzozo unaotokea kuna athari kubwa sana ni kwa kupanda bei. Kuanzia ile tarehe 24 baada ya Russia kuivamia Ukraine, bei za mafuta kwa maana ya gharama za kuingiza mafuta nchini zimepanda kwa zaidi ya 40%. Lakini hiyo ni kwa upande wa bei. Lakini kwa upande wa upatikanaji ndio kwa kiasi fulani. Kwa sababu gani? Kwa sababu pamoja na kwamba tunachukua kutoka katika nchi za Ghuba ya Warabuni, lakini kwa sababu mataifa ya Ulaya ambayo mengi yanategemea mafuta kutoka Russia yamekuwa yakipunguza kuingiza mafuta kutoka Russia. Kwa hiyo tunagombania mafuta ya kutoka hizi sehemu nyingine pamoja na Ghuba ya Warabuni. Kwa hivyo tumeona kuna baadhi ya kesi chache ambapo kumekuwa na upungufu wa kiasi cha mafuta ambayo yalitakiwa aje nchini yamepungua kwa asilimia fulani, lakini tumeona kwamba kule kwenye viwanda vya kusafisha mafuta ambako tunakonunua kuna foleni kidogo, kutokana na kwamba kuna baadhi ya wanunuaji kutoka Ulaya wameanza kuja upande huu wa Ghuba ya Warabuni.
Nashukuru sana Bwana Mgaya, shukran sana kwa kuzungumza nasi. Raphael Mgaya huyo mkurugenzi wa Umoja wa Wauzaji na Wasambazaji Mafuta nchini Tanzania. Shukran sana kuzungumza nasi kutoka Dar es Salaam. Kumbuka matangazo haya.